Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi huda lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfikun ila al-akhir al-aya. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam adinu nasiha. Basi wapenzi wafuatiliaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Daawa katika Jamhuri ya Kenya, alhamdulillah, ikiwa jioni tuko kwenye muhadhara, asubuhi tuko katika dawa, katika mapito yetu ya dawa mitaani, na lengo na maksadi ni kufikisha ujumbe huu wa kalima la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Basi leo katika dawa mitaani siko peke yangu, niko na Habibu, niko na shekh wangu, ustadhi wangu, naye si mwingine ila ni Ustadhi Saidi Mwirigi. Upande wa pili naye pia vile vile atawakaribisheni nyinyi katika dawa mitaani siku ya leo, tukiwa katika mji wa Isiolo, katika masoko ya Isiolo. Leo ukiangalia unaona mandhari ya viazi, unaona mandhari na jinsi ilivyo. Kwa hivyo namkabidhi shekh wangu inshallah tuweze kuanza shughuli inshallah. Barakallahu fik.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana Sheikh Abubakar. Kwanza naanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Pili namwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu sana katika hii chaneli yetu ya Koech Abubakar Da'wa Kenya, tukiwa katika mji wa Isiolo. Lengo na madhumuni ni kufikisha ujumbe wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba wama alaina ila albalagul mubin, haiko juu yetu ila kufikisha ujumbe ulio wazi. Kwa hivyo leo tuko katika mji wa Isiolo. Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika hii channel na katika hii program ya Dawa Mitaani. Leo tuanze na ndugu zetu hapa kidogo, tuwahoji mambo mawili matatu. Sitoroke kamera ndugu yangu. Naam, tuzungumze na ndugu zetu. Najua sisi wa Kenya wote ni mandugu. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Joseph.
Unaitwa Joseph nani?
Joseph Nalio.
Joseph Malio, asante sana. Wewe ni Mkenya kabisa.
Mimi ni Mkenya kabisa.
Asante. Na ndugu yangu unaitwa nani?
Moses Mutethia.
Moses Motethia Muga.
Ikwega.
Muga Kaire.
Ikwega kairi.
Asante sana. Na wewe pia ni Mkenya mwenzetu, si ni kweli? Ndugu yangu naye Rasu unaitwa nani?
Naitwa Gabriel.
Gabriel nani?
Naitwa Gabriel Losike.
Lusike. Asante sana. Wewe umeniambia kwanza nani?
Moses Mutethia.
Moses, wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Na ndugu yangu hapa.
Mimi ni Mkristo.
Na wewe?
Mkristo mimi.
Mashallah. Kwa hivyo leo tuko na ndugu zetu wa Kristo, tuko na Moses hapa. Na wewe umeniambia nani?
Joseph.
Joseph. Na wewe? Gabriel. Tuko na Gabriel, Joseph na Moses. Mashallah, majina mazuri kabisa. Sasa leo ndugu zangu wa Kristo, maana sisi sote ni wanadamu na sote ni mandugu. Sisi dini yetu ni dini ya Kiislamu. Tunazunguka masokoni, mabarabarani tukiwafundisha imani ya Kiislamu. Je, wasemaje? Unajua Uislamu? Ushaijua Uislamu? Kuna mtu ashaikuhubiria Uislamu? Na mbona hujakuwa Muislamu?
Najua kila kitu mpaka roho iamue.
Mpaka roho iamue. Pengine uko na swali ungependa kuuliza Waislamu? Hauna swali? Moses hana swali. Na wewe ndugu yetu Joseph hauna swali?
Sina swali. Ni sawa.
Na Gabriel uko na swali?
Sina swali.
Sasa leo nimetembea na mwalimu wangu anaitwa Sheikh Abubakar Koech. Ningependa wafundishe Uislamu kidogo, alafu pengine kama kuna mtu atakuwa na swali atakuwa ni mwenye kukaribishwa. Sheikh Abubakar, karibu sana.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ikiwa ni asubuhi njema. Mwenyezi Mungu ametupa fursa kipekee akagharamia maisha yetu baada ya kuwa tuna wengi tuliokuwa nao jana, leo hatupo nao. Lakini mimi na ndugu zetu ambao kwamba tumekutana leo, tunapumua, tunaona, tunafanya kazi, tunajaribu kutafutia pia watoto riziki. Hii ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametimiliza manabii takriban manabii 124,000. Akiwa nabii wa mwisho katika nyumba ya Bani Israeli alikuwa ni Bwana Yesu au Nabii Isa au Jeze katika lugha ya Kifaransa. Na nabii wa mwisho katika ulimwengu mzima naye alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana ukisoma Qur'ani sura ya 7 aya 158 Mwenyezi Mungu anasema, sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote. Kwa hivyo Waislamu tunajua kuna vitabu vya Mwenyezi Mungu alivyoviteremsha, ikiwa vitabu husika vikuu ni vinne, ikiwa kitabu cha kwanza ni Taurati alichopewa Nabii Musa katika mlima wa Sinai, ikiwa kitabu cha pili ni Zaburi aliyopewa Daudi ama Psalms kama wanavyoita baadhi ya ndugu zetu, na ikiwa kitabu cha tatu ni kitabu cha Injili, Injili hii aliyepewa Yesu, na pia vile vile kuna kitabu cha nne ambayo kwamba inaitwa Al-Furqan au Pambanuzi ama Qur'ani katika lugha nyingine, unaona? Kwa hivyo alhamdulillah, lengo na sisi wanadamu Mwenyezi Mungu kutuumba ni lengo la ibada. Mwenyezi Mungu anasema hakuwaumba majini na binadamu ila wapate kumwabudu. Na je, ni njia gani sahihi ambayo kwamba tunaweza kumwabudu Mwenyezi Mungu tukapata uzima milele? Ndio sababu ya sisi kuja hapa na kutangamana na ndugu zetu Na si jambo la uadui, ni jambo la kutaka kufanya urafiki zaidi. Kwa maana pia vile vile Qur'ani inatambua kuna baadhi ya watu wanajiita Wakristo. Kusoma Qur'ani sura 5 aya 82, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba na utawakuta ama utawaona walio karibu sana na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Kwa sababu Wakristo hawatakabari, hawana kiburi na wakijua haki huifuata. Ndio kwa maana tumekaa na nyinyi hapa, naona hamna kiburi, mmetoa nafasi yenu ili tuweze nini. Umenifahamisha ukasema unaitwa nani?
Joseph.
Joseph, Joseph eh? Joseph katika lugha ya fasaha ni Yusufu. Anaitwa Yusufu. Sasa bwana Yusufu, unasema wewe haujawahi kujua kuhusu Uislamu hata siku moja, ama umewahi kusikia?
Sijawahi.
Sasa Uislamu neno la Kiarabu linalomaanisha peace katika lugha ya Kiingereza, katika lugha ya Kiswahili amani au unyenyekevu, to submit. Unaona eh? Kusubmit maana yake kunyenyekea amri, sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu, ndio neno Uislamu. Kwa hivyo manabii wote walikuwa ni Waislamu, hata Yesu alikuwa ni Muislamu. Sijui kama unajua hivyo.
Eh.
Unajua Yesu alikuwa Muislamu?
Hapana.
Haujui Yesu alikuwa Muislamu? Yes, Waislamu wewe, Waislamu hufanya ibada yao katika nyumba inaitwaje?
Msikiti?
Eh?
Sinagogi.
Ubarikiwe. Sinagogi lugha ya Kiyahudi, kwa Kiswahili?
Msikiti.
Aha. Kwa hivyo ni kumaanisha Yesu alienda wapi?
Msikitini.
Msikitini. Na kama wewe ni mfuasi wa Yesu sugu, unajua kuna wafuasi wa Yesu sugu, sio wale wa kubahatisha. Hata wewe utakwenda wapi?
Msikitini.
Msikitini. Je, leo jamii yako ama watu wako ama familia ama rafiki zako wa sokoni hapa wakikuona wewe umeenda katika msikiti, watatambua kwamba wewe umekuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Mungu anataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Na wewe unasemaje? Hutaki kuwa Muislamu?
Kwa hapo roho bado.
Roho bado. Kinachokuzuia wewe kuwa Muislamu, naomba tu ufungue moyo wako kabisa, usiogope. Unajua umeishi hapa Isiolo, na hapa Isiolo ni mji ambao kwamba ina Waislamu wengi, lakini pengine kuna jambo ambalo kwamba linakufanya wewe usiwe Muislamu. Ni jambo lipi ndugu yangu?
Mimi jambo ambalo linanifanya nisiwe Muislamu, dini ni mzuri ndio, lakini wenye wako ndani yake wa baadhi yao.
Sasa ningependa kuelimisha jambo moja ndugu yangu. Kuna Uislamu na kuna Muislamu. Muislamu ni mtu anaweza fanya jambo lolote, huyo mtu anaweza fanya jambo lolote, lakini Uislamu umekataza, kwa mfano kula miraa, kuvuta sigara. Uislamu umekataza kuua, Uislamu umekataza kuzini. Unaona eh? Uislamu katika zile amri 10 alizopewa Musa, usizini, usiue, usimtamani mke wa jirani. Pia vile vile katika Uislamu ipo, yani Mwenyezi Mungu anakataza mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo kama ni hayo mambo isikufanya wewe kwa Uislamu. Unaona eh? Uislamu ni dini ambayo kwamba ina sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu ambazo kwamba zinazuia mambo kadha wa kadha, lakini wanadamu kutokana na shahawa za nafsi yao leo wanadamu wanafanya yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekataza, si kweli?
Kweli.
Sasa ndugu yangu, mimi naomba na kusihi uje katika Uislamu, kwa maana Uislamu utapata paradiso. Qur'ani 40:40, Mwenyezi Mungu anasemaje?
Qur'ani 40:40 nasema. Qur'ani 40:40, afanyaye ubaya, acha nimfungue kabisa aone. Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi paradiso, waruzukiwe humo bila hisabu.
Asante sana. Kwa hivyo tunapata kuona ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema anayefanya kitendo kibaya atalipwa ile sawa na ubaya wake. Yaani katika Uislamu hakuna ati kwamba ati kuna mtu amekubebea dhambi au kuna mtu anachukua dhambi zako. Hapana, ukifanya matendo mabaya Mungu siku hiyo atakulipa mabaya yako. Yaani huwezi panda kwenye shamba upande maharagwe alafu wakati wa mavuno useme unatarajia uvune mahindi, itawezekana?
Haiwezekani.
Sasa pia katika Uislamu yote anayefanya vitendo vibaya atakutana na mabaya yake siku ya mwisho. Kweli si kweli?
Kweli.
Na afanya wema ndugu yangu,
Na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
hao watu watakaotenda matendo mema wataingia paradise. Paradise katika lugha ya Kiarabu ni peponi. Ama janna. Janna katika lugha ya Kiswahili janna ni peponi, paradise, eternal life. Unaona eh? Kwa hivyo yote atakayetenda matendo mazuri atarithi uzima wa nini?
Milele.
Kwa hivyo wewe ukiwa Muislamu usiangalie wale Waislamu, angalia imani yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anatuambia imani iko hapa. Anasema takwa hahuna, imani huwa kwenye moyo. Unaona eh? Unaona eh? Kwa hivyo ndugu yangu, mimi nakuomba wewe njoo katika Uislamu, usio na wasiwasi wote, tutakufundisha kiasi.
Hivi kwa mfano saa hii wewe ni Muislamu.
Mbele ya kamera wewe. Leta ulevi yako kwa kamera hapa.
Kwa mfano saa hii wewe Muislamu, si ndio? Ndugu yako Mkristo, tumbo moja, Toka nitoke. Yule ndugu yako Mkristo amefariki. Umeambiwa mazishi ni kesho. Umeenda umekuta ile mazishi imeahirishwa. Umeambiwa ni kesho kutwa. Sababu wewe ni Muislamu, unaruhusiwa kungoja mazishi ama unafaa kuondoka uende?
Hiyo itajibiwa na Sheikh Said hapa.
Kwa hakika hiyo bila shaka itabidi tu usubiri, kwa sababu yule ni ndugu yako, mmezaliwa pamoja na ni ameondoka, amekufa, ni vizuri ukisubiri mazishi yake.
Acha ujinga Ali. Acha ujinga.
Toka kwa
Nisubiri, ni vizuri ukisubiri, maana ni ndugu yako. Maana katika Uislamu ukishakuwa Muislamu hujaambiwa utenge familia yako, la. Umeambiwa kwanza ndio kabisa ushikilie familia yako vizuri.
Sasa unaona kamera iko live hapa?
Kuwa Muislamu haimaanishi wewe hasa ndio umetenga familia yako, hapana. Lazima ukae na familia yako, usaidiane na familia yako katika raha na katika tabu. So hiyo ni vizuri ukingojea. Umeelewa? Sasa wasemaje Moses uwe Muislamu? Uislamu ni kitu kidogo tu, kutamka maneno, kutamka tu ya kwamba Mungu ni mmoja, unakubali manabii wa Mungu, basi tu hivyo unakuwa Muislamu. Simple.
Kwa leo ndugu wangu Mungu bado.
Kwa leo ni ngumu bado. Pengine kuna swali lingine au una swali lingine? Na Joseph Yusuf,
Swali?
kama uko na pengine uko na swali ungependa kuuliza
Sina swali.
au na swali. Wasemaje Joseph, tubadilishe jina uitwe Yusuf? Yusuf jina nzuri sana. Alikuwaga katika manabii wote na mitume wote, alikuwaga the handsome one. Wasemaje uitwe Yusuf? Uwe Muislamu kama Yesu, kama Musa. Unaona vile vitabu vinasema. Wasemaje? Nakukaribisha katika Uislamu.
Kukuwa Muislamu si mbaya, lakini hiyo time nataka mtu akalie chini waamue kama ni hivi ni hivyo. Si kama Ukristo siku ya siku moja. Unajua sisi tunaenda kanisa siku moja.
Siku moja
Sasa nyinyi ni watu wa daily.
watu wa daily
Unaenda mosque.
Watu wa daily, mosque daily.
mosque. Wewe uone hiyo ni raha daily, unazungumza na Mungu wako daily.
Ni raha lakini.
Imagine ni raha sana na ni kitu kizuri, kwanza kina baraka sana.
Ni raha lakini naona ukiingia, naweza ingia lakini naweza danganya. Naweza ingia alafu nikute nimeenda msikiti siku ya Friday peke yake, nimeenda siku nimeomba.
Na hiyo ni mbaya.
Okay, sasa kuna kitu ningewafahamisha. Hata Muislamu, Mkristo, sisi sote ni wanadamu na tunaambiwa aliyekamilika yule yuko perfect ni Mungu peke yake. Si ati ukiwa Muislamu ufanye madhambi, unaweza teleza, na hiyo ni kawaida ya mwanadamu. Au vipi Sheikh?
Ndio hivyo, ndivyo Sheikh.
Unaona, kawaida ya mwanadamu lazima utateleza. Hakuna ati kile ati ukiwa Muislamu udanganyi. Hata mimi na kanzu yangu waweza shtukia saa zingine mfanya nini? Nimedanganya. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mwanadamu. So aliyekamilika ni Mungu. Wewe ukiingia katika dini utajaribu kile ambacho Mungu atakuwezesha, maana yeye bado ndio anafanya nini? Anakuwezesha. Kama ni swala polepole tu, kwanza wewe ni mtu wa kuingia, utakuwa umeingia, ni polepole tu, utazoea, utazoea, utakuta tayari automatic imejileta.
Hata wale wenzangu waliingia siku ingine hapa, naona hata wali time yao iliyumba yumba hivi naona
Walitoka. Wakatoka. Sawa, naye Gabriel wasemaje?
wakaonea mbali.
Mi sina swali na mi hapo kwa Mutethia na mimi niko sawa venye tu amesema. Mimi hapo kukuwa Muislamu kwangu ni ngumu.
Ni ngumu.
Kwa sababu mimi kazi nafanya hainiruhusu saa kama kusema asubuhi kuamka kusali, kukuja saa 7 kuenda kusali, saa 10 kuenda kusali. Kazi nafanya hainiruhusu, unaona.
Sheikh Abubakar wasemaje hapo kwa Gabriel?
Ndugu Gabrieli, unafanya kazi gani? Hebu tufahamishe kazi itakuzuia wewe kuwa karibu na Mungu wako.
Mimi naendesha bike saa ingine, unaona kuna mzigo tunabeba hapo.
Sasa ndugu yangu, kuhudhuria kwenye swala inachukua dakika 5. Dakika ngapi?
Dakika 5.
Je, dakika 5 ukitoa kwa ajili ya Mungu unaweza kuzuia kazi yako kweli?
Haiwezi.
Sasa au keshi mchana mzima katika msikiti. Unajua kanisani mnakwenda, unaona kama saa hizi watu waliingia pengine asubuhi. Mpaka saa hizi watu watatoka jioni pengine hata lunch hawajakula.
Washatoka. Sisi mimi kwanza mimi washatoka. Catholic washatoka.
Wewe ni Katoliki?
Washatoka.
Hebu naomba usonge hivi kidogo, unajua uonekani, unakaa mbali kidogo. Hapa kaa hapa kidogo.
Mimi niko sawa tu hapa.
Sawa sawa. Sasa ndugu yangu, ama wacha huyu akae hapa dakika moja. Ndio niongee na wewe vizuri. Sasa napenda mara nyingine nikikaa chini hivi na kuona. Sasa ndugu Gabriel, wewe umesema ni Katoliki. Wewe ni Mkatoliki. Asante sana. Mimi katika Katoliki nimesoma katika kitabu chao cha Katekism na pia vile vile nimesoma Katoliki kwa ndani zaidi. Katoliki wana sala ya Maria. Ni kweli si kweli? Ukiingia pale kanisani, kabla ukiingia unasema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Si ni kweli?
Alafu unaenda kwenye sanamu ya Maria, unainama, unasema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, wewe na Yesu mzao tumbo lako umebarikiwa.
Unainama.
Maria mtakatifu mama wa
Mungu tuombe sisi wakosefu sasa na saa kufa kwetu. Amina.
ubarikiwe sana. Maria mtakatifu mama nani?
Mungu.
Sasa ni swali nyepesi rahisi, ningependa tusaidiane mimi na wewe. Kati ya Mungu na Maria, nani aliumba mwenzake?
Na? Ni Mungu. Hebu kidogo kidogo.
Ni Mungu.
Pause.
Wewe tumekuta kuna sala ya Maria, salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, wewe na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa ya kufa.
Kwetu amina.
Sasa je, kati ya Mungu na Maria nani aliumba mwenzake?
Ni Mungu ndo aliumba Maria.
Sasa Mungu, wale wanaumbwa na Mungu wanaitwa viumbe vya nani?
Vya Mungu.
Kumbe mimi na wewe pamoja na Maria ni viumbe vya nani?
Vya Mungu.
Lakini mmegeuza kibao, baada ya kusema Maria kiumbe cha Mungu, mnasema Maria mama ya nani?
Vya Mungu.
Hapo muone mnamkosea Mungu.
Haya tulikuta hivyo.
Hata sisi pia tulikuta hivyo, so na tutaendelesha kusambaza.
Mlikuta hivyo. Sio mtaendelesha. Unajua ukipata kitu kinafanyika, unakifanyia utafiti, unakichunguza. Si kwamba nini. Ndio Qur'ani sura ya 7 ya 100 na ngapi inasema? 170. Bismillahirrahmanirrahim. Hebu leta kwanza kidogo. Hebu sikiza hii Qur'ani, ndio inaitwa Al-Qur'ani al-Hakim. Qur'ani 270. Qur'ani 7 100 270 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
270.
Suna swasi tafungua tu. Sikia kidogo. Qur'an 270 inasema hivi. Bismillahirrahmanirrahim. Inasema wakasema 170, mimi nasoma 70.
Qur'ani 270. Inasema hivi, bismillahir rahmanir rahim. Na wanapoambiwa fuateni aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, husema tutafuata yale tuliyokuta nao baba zetu.
Kwa hivyo huu Ukatoliki mlikuta nao kina nani? Baba zenu, si kweli? Sasa ndio maandiko yanasema hivi, je, kuna watu wakiambiwa Mungu amesema, Mungu anataka, wanasema hapana, sisi hatuwezi kufuata yale Mungu anataka, tutafuata yale tulikuta nao kina nani?
Baba zetu kwa Catholic.
Baba zetu au kwa Katoliki, si ndio?
Baba zetu.
Sasa Mungu anasemaje? Maliza.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, wamepotea, watawafuata tu.
Je, Mungu anauliza sasa swali, anauliza je, ikiwa hata kama pengine wale wa Katoliki au baba yako walikuwa pengine hawajafikiwa na uongofu au walikuwa juu chochote, je, na wewe ukajua ukweli, je, utazidi kuwafuata tu wazazi wako? Sasa unaona hapo ndio kuna maneno hapo.
Hapo sasa ndo kuna mambo hapo.
Hapo ndio kuna maneno. Sasa hapa Wakatoliki, katika kanisa Katoliki kuna sanamu ya Yusufu, kuna sanamu ya Maria.
Hapo ndo ipo mambo.
Hata leo nimeangalia kwenye mtandao, kanisa moja kule inaitwa St. Peter Square kule Isili, kule juu kabisa kuna sanamu ya Maria. Maria amebeba mtoto wake hivi namna hii. Unaona bana? Ni kweli ni kama si kweli?
Kweli kweli.
Kwa sanamu ya Maria iko kanisani. Hebu sikia kitabu cha Biblia Kutoka 20 mstari wa kwanza inasemaje? Anza 3.
Kutoka 20:3. Kutoka 20 mstari wake wa 3. 20:3 inasema usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani.
Mwenyezi Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani. Kwa hivyo Mungu anakataza nini?
Kataza watu kuabudu sanamu.
Kwa hivyo ikiwa Mungu amekataza jambo na ukafanya lile jambo, Mungu anafurahia? Sasa ikiwa bado kanisani kuna sanamu na Mungu amekataza sanamu, kumbe Mungu anakasirika na kina nani?
Na sisi wanadamu.
Na sisi wanadamu ndio unaona kwamba katika Mungu anakataza, anasema katika sanamu yote siwe katika kanisa Katoliki. Je, katika kanisa Katoliki huwa wanakunywa damu na wanakula mwili kweli?
Wanakula ile nini sakramenti ile.
Damu ya nani?
Wanasema damu ya Yesu na mwili ya Yesu.
Mwili ya Yesu. Kwa mfano wewe ukaingia kwenye hoteli hapa, pengine nyinyi ula lunch. Katika hiyo nyumba nyinyi ula lunch kidogo, ukapata kwamba kwenye glasi hapa kuna kitu nyekundu kidogo, alafu pia kwenye sahani kuna nyama fulani hivi. Ukamwambia bana, hii ni damu hii, damu ya watu. Na ukaambiwa hii nyama ya watu hii, utakaa hapo. Sasa utatoroka.
Tatoweka. Tatoroka kabisa.
Lakini wewe kinyume unakula damu ya mtu, si unakunywa damu ya Yesu? Na nyama ya Yesu. Kwa hivyo mimi nafaa kukutoroka, sio?
Bana.
Kula damu na nyama. Sasa ndugu yangu, sasa mimi nimesikia hayo ilikuwa tu ni mahanjam, lakini tunasikia kwamba katika kanisa watu hunywa divai.
Kweli.
Divai inasemekana inaitwa church wine, church wine, church wine. Nini maana wine?
Wine ni kinywaji tu.
Kinywaji je, inalewesha?
Inalewesha lakini si sana vile.
Hebu tusikie kitabu cha Mwanzo 9:20.
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mzabibu, akanywa divai, akalewa.
Ala, kumbe divai ukinywa unafanya nini?
Unaelewa?
Sasa huyu ni Nuhu wa Biblia, Nuhu wa Qur'ani hakunywa pombe. Nuhu wa Biblia huyu tunaambiwa alilewa alipokunywa nini?
Wine.
Wine. Unaona eh? Na Paulo mwenyewe anasema kunywa kidogo kwa ajili ya tumbo lako. Unaona eh? Yaani kunywa kidogo kwa ajili ya nini?
Tumbo lako.
Lakini Mungu anakataza, hata Yesu anakataza. Yesu anasema yeye hata kunywa tena, hata kunywa bali atakwenda kunywa ile iliyoko tayari na baba yake siku ya mwisho. Unaona eh? Kwa hiyo tunapata kuona kwamba pia vile vile katika kanisa Katoliki tunapata kosa la tatu. Kosa la kwanza katika sala ya Maria wanamuita Maria mtakatifu mama wa Mungu. Kosa la pili kuna sanamu katika sehemu za ibada. Kosa la tatu wanakunywa divai ambayo kwamba ni pombe, ni makosa. Unaona ndugu yangu. Kwa hivyo mimi ndugu yangu Jibril ama Gabrieli, si ndio Gabriel?
Yeah, Gabriel.
Gabriel, mimi nakukaribisha katika Uislamu na Mwenyezi Mungu akufungulie kifua chako uwe Muislamu. Una swali lingine?
Sina swali lingine. Natosheka na hayo.
Je, mahubiri yetu umeonaje ndugu yangu?
Mahubiri yenu ni mazuri na tunawishi Waislamu wote wangekuwa kama nyinyi.
Ndio. Mungu atawajalie.
Mimi najua nikisema hivyo familia yangu karibu wote Waislamu.
Ndio.
Karibu wote.
Like wote upande wa mama. Na mimi mwenyewe hivi nina jina la Kiislamu, lakini sasa kenye kilifanya mimi naonaga ilikuwa ngumu kuingia katika dini ya Uislamu ni hao hao watu wetu.
Sasa ndio nimesema hivi ndugu yangu, kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe. Kwa hivyo ndugu yangu, Uislamu ni kando na mtu binafsi ni kando. Kwa hivyo unaweza kuona mtu anafanya matendo mabaya, matendo nini, lakini wewe ikiwa utafundishwa Uislamu na ukashika Uislamu unavyotakikana, mwenyewe utafurahia, kwa maana Uislamu ni dini ya kipekee ambayo kwamba ndio ina maadili mema ya kumwabudu Mungu. Ukiangalia wasichana wao wanavyovaa, ukiangalia mienendo yao, na kile wako karibu na Mungu sana, kwa maana wanaabudu Mungu mara tano kwa siku, si ni kweli?
Kweli.
Lakini ndugu yangu ameniambia kwamba Jumapili paka
Saa 2 mpaka saa 8.
saa 2 mpaka saa 8 mpaka Jumapili ijayo, si ni kweli?
Mpaka Jumapili ijayo.
Kwa hivyo kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi unaweza kupata kanisa inamea nyasi, uongo?
Kweli.
Lakini msikiti kila siku 24 hours iko wazi, ni kweli?
Iko kweli.
Asante sana. Kwa hivyo tunafurahia nyinyi kuwa na sisi, na Mwenyezi Mungu anasema la ikra fi din, hakuna kulazimisha watu katika dini. Leo ni siku ya kwanza na pia kesho tutawatembelea. Kama mtakuwa na swali lolote pia tutazungumza na nyinyi inshallah. Acha tupitie baadhi ya watu wengine, tukutane nao, tusalimiane, si ndio? Mbarikiwe sana. Na huyu ndugu yetu pia mfundishe kuheshimu watu, kwa maana katika hali ya kuheshimu watu ndio mojawapo katika hali ya kumjua Mungu. Kwa hivyo ndugu wapenzi, ndugu watazamaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar, leo tukiwa katika mji huu wa Isiolo, tumetembea katika soko hili na namsalimia ndugu yangu mwenye mapenzi makubwa sana. Ndugu yangu, jambo? Nzuri. Ndio, mimi ndugu yako tu, sina ubaya ndugu yangu, usikunje sura. Tumekutembelea kwa ajili ya kuletea neno la Mungu tu, na kama hau pia unaona una wakati mzuri wa kutuweza kusikiza, pia tutatembea na wewe wakati mwingine tutasalimiana, si kweli? Asante, nimsalimie na ndugu yangu mkubwa hapa. Ndugu yangu, ujambo?
Poa.
Ndio, ni aje dadi?
Uko fiti?
Niambie. Mimi bana ni Muislamu, wewe nawe?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo, unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Ni Catholic.
Mkatoliki. Asante sana. Je, una swali yote kuuliza Waislamu?
Azi.
Azi, wacha nikupe mwalimu kidogo akusalimie.
Umesema unaitwa nani? Umesema unaitwa nani?
Naitwa Peter.
Peter.
Mimi
Peter, leo tumekutembelea sisi ni Waislamu na tumekuletea mambo mazuri ya dini ya Kiislamu. Wasemaje?
niko fresh tu.
Tunakukaribisha kwa Uislamu, wasemaje?
Ah, ni ngumu, mimi ni Mkristo tu. Unajua nimezaliwa kwa Mkristo.
Wewe ni ulizaliwa Mkristo. Wewe ni Mkristo kama nani? Kama na unafuata nani katika Ukristo? Pengine kuna mtume yoyote alikuwa Mkristo, Yesu alikuwa Mkristo, Muhammad alikuwa Mkristo, ndio ukafuata ama
Ah.
ulifuata Ukristo kutoka kwa nani?
Nilifuata Kristo kutoka Yesu.
Kwa Yesu. Kwa hivyo ina maana Yesu alikuwa ni Mkristo.
Yeah.
Je, pengine uko na andiko lolote unaweza kutusaidia na sisi tukamfuata Yesu tukawa Mkristo kama wewe katika kitabu cha Biblia? Hakuna. Mwalimu, hebu nifungulie kitabu. Na unampenda Bwana Yesu?
Yeah.
Yesu nampenda kabisa. Hebu tusikie Yesu anasemaje. Mwalimu, nifungulie kitabu cha Yohana 14:6. Yohana 14 mstari wake wa 6. Hebu tusikie Yesu anasemaje. Sawa Bwana Peter?
Yeah.
14:6 Yohana. Yohana 14 mstari wake wa 6.
14:6 kitabu cha Yohana anasema kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Biblia.
14:6 Yesu anasema, Yesu akajibu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Unasikia Bwana Yesu vile anasema? Yesu anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka apitie njia ya nani?
Njia yake
Yaani hatuwezi pata uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Yesu.
Yesu, si ni kweli? Sasa Yesu alikuwa akiingia kanisani ama msikitini? Wewe umesema unamfuata Yesu, uko wewe ni Mkristo kwa sababu Yesu ni Mkristo. Yesu aliingia kanisani ama msikitini?
Kanisani.
Kanisani. Uko na andiko? Uko na andiko?
Sina, sijafuatilia Biblia.
Sasa wewe ukisema alienda kanisani na mimi pia nasema alienda msikitini, tumesaidiana hapo?
Ah.
Hatujasaidiana, si ni kweli? Lakini kuna kitabu cha Biblia ambacho ni kitabu cha nani? Cha Mungu, si ni kweli? Hebu tuone Yesu alikuwa akienda wapi. Mwalimu, nifungulie kitabu cha Luka 4:16.
Luka 4:16 anasema kwa wale wanaosoma haya maandiko ya Biblia na kuyafata kama jinsi Mungu alivyoagiza.
Naam.
Inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam. Kumbe Bwana Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Tena ni desturi yake. Unajua nini maana ya desturi? Desturi ni nini? Tabia yake, si ni kweli? Kumbe tabia ya Bwana Yesu alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Je, ndugu yangu unajua nini maana ya sinagogi?
Ah.
Haujui. Na kitabu cha Biblia si unakiamini? Na walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na roho wa nani?
Mungu.
Wanaweza kutudanganya? Hebu tuone nini maana ya sinagogi. Mwalimu nifungulie, muoneshe kabisa.
Angalia hapa ndugu yangu, angalia hapa. Sinagogi, sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Naam. Kumbe sinagogi maana yake ni nini?
Msikiti.
Msikiti wa Wayahudi, si ni kweli? Leo hii ukiona Myahudi anaingia katika kanisa, anakuwa dini gani? Mkristo. Ukiona Myahudi anaingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Yesu ni Myahudi akaingia katika msikiti anakuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Very good. Na tumeambiwa ili tupate uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Yesu.
Yesu. Ina maana tukimfuata Yesu tutajikuta tuko katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Ambayo ni nini?
Msikiti.
Ina maana Yesu anataka sisi tuwe dini gani?
Msikiti.
Ya msikiti. Kwa hivyo watu wanaingia msikiti dini gani? Wanaoingia msikiti ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa, wasemaje umfuate Yesu uwe Muislamu upate uzima wa milele?
Muislamu. Sina neno yote kwa sahihi.
Yeah?
Kwa sahihi sina jambo yote.
Kwa sasa una jambo lolote. Tumeshukuru kwa muda wako. Mwenyezi Mungu akubariki, sawa?
Haya.
Mungu akujalie leo upate kazi nzuri kabisa, sawa?
Asante.
Sawa, karibu sana. Huyo ni Peter, tumemfundisha mawili matatu. Ngoja tuchukue maoni hapa ya dada yetu. Alikuwa dada, habari gani? Si ulikuwa ukitaka kujua tunasema nini, ndio nimekuja nikwambie. Habari ya leo. Habari ya leo. Sawa, dada ni ameingiwa na uoga na ni dada, hiyo tunaelewa, lazima tu wawe na haya. Kwa hivyo bado tunaendelea katika taratibu zetu za dawa mitaani, tukiwa katika mji wa Isiolo. Ni Isiolo County na ni kazi ya dawa, lazima wengine wanakubali, wengine wanakataa. Wacha tusalimie mama yetu hapo. Unajua palipo na wamama hapaharibiki maneno. Mama, habari ya leo? Mama naitwa Saidi, wewe unaitwa nani mamangu?
Kwa nini?
Anikuuliza tu, si kwa ubaya.
Hapana, lazima niambie ni kwa nini.
Oh, nataka kujua tu jina yako ndio tufahamiane. Mimi ni Saidi. Naam.
Alafu nachukua nini?
Ni mambo ya mahubiri tu.
Oh, naitwa Ruth.
Oh, unaitwa Ruth. Ruth, sasa mimi ni Muislamu, wewe dini yako dini gani?
Ni Kristo.
Wewe ni Mkristo, asante sana. Na si unajivunia kuwa Mkristo?
Eh, najivunia kuwa Mkristo.
Asante sana, hata sisi tunajivunia na tunapenda sana Wakristo, sawa? Kwa sababu Wakristo ndio. Hebu shekhe nifungulie kitabu cha Qur'ani. Hebu sikia Qur'ani inasema Wakristo ni kina nani, sawa? Hatuna ubaya mami, na tunapenda sana, tunawapenda sana. Wewe ni kama mama yangu, unaweza nipatia mawaidha, si ni kweli?
Mm.
Hebu tusikie Qur'ani inasemaje. Hebu mfungulie mama Qur'ani 5:82. Mami, ushaiona Qur'ani?
Nasikianga.
Unasikiaga tu lakini hujaiona.
Mm.
Hebu muoneshe kidogo. Qur'ani ndio hii.
Imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu ama imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu alafu inatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Umeona? Kiarabu alafu Kiswahili ama Kikuyu, Kiarabu Kikuyu, Kiarabu Kizungu, hivyo ndio Qur'ani inakuaga. Hebu tusikie Wakristo ni kina nani?
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam.
Na utawakuta walio karibu sana na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Asante. Kumbe kitabu cha Qur'ani kinasema Wakristo ni marafiki wa kina nani?
Wakina Waislamu.
Waislamu. Kumbe Mkristo na Muislamu ni marafiki, si ni kweli? Sasa mama yangu, leo tumekuja na tumekuja kuhubiria kuhusiana na dini nzuri ya Kiislamu. Sijui unasemaje, kuna mtu ashaye kukuhubiria kuhusu Uislamu?
Dini ni si mbaya, dini ni mzuri. Bora bora takasa roho yako.
Dini ni mzuri kabisa. Bora unatakasa roho yako.
Na dini ni matendo yako.
Kabisa, kweli kabisa. Sasa
Dini haina maana, dini itaenda mbinguni, kile itaenda mbinguni ni roho na matendo yako.
ndio roho ndio matendo yako ndio yataenda. Sasa na kitabu cha Biblia kinasema katika Yakobo ngapi? 6 ngapi?
Imani pasina matendo imekufa. Imani Yakobo 1:17.
Kuna ile inasema dini, je, dini yako si matarajio yako?
Yakobo 1:27.
Kuna aya katika Biblia nimesahau inasema dini yako ndio matarajio yako. Umenielewa mamangu?
Hapana, dini yangu sio matarajio. Dini yangu ni matendo yangu. Na vile nitaosha roho yangu iwe safi na nitende mema kwa jirani yangu ama kwa dunia, ndio Mungu atanichukua.
Dini yako ni matendo yako. Oh, very good. Sasa
Unaweza kuwa ni Muislamu na mimi ni Kristo na tuko tuyatakasa roho zetu, hakuna mahali tutaenda.
Hakuna pale tutaenda.
Hakuna.
Sasa huyu Yesu wewe unamwamini kabisa?
Namwamini sana.
Yesu alikuwa ni Muislamu ama Mkristo?
Alikuwa Mkristo.
Alikuwa ni Mkristo. Mami, uko na aya pengine unaweza nisaidia katika Biblia? Yesu alikuwa Mkristo, unisaidie. Mimi ni mtoto wako, hata mimi niwe Mkristo kama wewe.
Yesu alikufa kwa sababu yangu nipate kusamehewa dhambi zangu. Akamwaga damu bila hatia ili akasacrifice kwa sababu yetu tupate kusamehewa dhambi. Ndipo tunasema hata kama ni mtoto ya Mungu, Kristo ni namba 2 ya Mungu.
Namba tu ya Mungu. Abubakar, umesikia maneno? Hebu tusikie maneno ya Bwana Yesu tujue njia ya Yesu ilikuwa namna gani, si ni kweli? Hebu mwalimu nifungulie kitabu cha Yohana 14:6.
Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Mungu mpaka afuate njia ya nani mami?
Ya Mungu.
Ya Yesu, si ni kweli? Kwa hivyo sisi sote ili tupate uzima wa milele mpaka tufuate ile njia na matendo Yesu alikuwa anafanya, si ni kweli? Hebu tuone tendo moja. Mimi naendaga msikitini, mami anaendaga kanisani. Je, huyu Yesu matendo yake alikuwa anafanya matendo gani? Mfano katika ibada zake alikuwa anaabudu Mungu katika nyumba gani? Mwalimu nisomee Luka 4:16.
4:16 Luka nasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu katika desturi yake. Unajua nini maana ya desturi mami? Desturi ni tabia. Wakikuyu wanasema kamutuo. Tabia Bwana Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia katika nyumba inaitwa sinagogi, sawa? Si ni kweli? Na tumeambiwa ili tupate uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Yesu.
Yesu. Kwa hivyo kama Yesu matendo yake yalikuwa ni kuingia katika sinagogi, inabidi mimi na wewe tuingie wapi siku ya ibada?
Tuingie kanisani.
Katika hiyo nyumba aliingia ni nyumba gani? Ni Biblia imesema, sio mimi mami. Na Biblia ni maneno ya Mungu.
Kanisa. Tuingie kanisa.
Kanisa. Na Yesu hapo aliingia wapi?
Kanisa.
Hapo kwa sinagogi, si ni kweli?
Hapo hivyo sinagogi ni kanisa.
Sinagogi ni kanisa.
Hiyo nanisomea ni Old Testament, sio New Testament.
Ni Old Testament. Hiyo ni sio ni new, hiyo ni new.
Ni new Luka ni new.
Hiyo kitabu cha Luka ni New Testament. Hiyo ndio nimekusomea mamangu mzuri. Hii ni kitabu cha Luka nimesoma, na hiyo ni New Testament. Inasema Yesu aliingia katika nyumba inaitwaje?
Kanisa.
Ni Biblia, sio mimi mami, hebu mfungulie aone.
Ndio hii. Luka 4:14 inasema
Sinagogi ni kama kanisa tu.
Oh, kwa hivyo sinagogi ni kama kanisa, si ni kweli?
Kanisa.
Na walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Roho Mtakatifu.
Very good. Roho Mtakatifu anaweza kutudanganya?
Hapana.
Hebu tuone nini maana ya sinagogi. Mama amesema sinagogi ni kama kanisa.
Okay.
Hebu Biblia ituambie sinagogi ni nini?
Maelezo ya maneno magumu katika Biblia inasema sinagogi, sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Naam. Kumbe sinagogi mami, Biblia inasema ni nini?
Hakuna tofauti ya msikiti na kanisa.
Iko tofauti mami.
Hakuna tofauti. Kwa sababu sisi sote njia ni moja kwenda mbinguni na tunaenda kuomba Mungu moja. Nataka nilikwambia the same case kwenda kuona Mungu mpaka utakase roho yako kwanza.
Kabisa.
Utakase roho na upende mwenzako na unyenyekee mbele ya Mungu
Ndio.
Kabisa. Na si Yesu alikuwa ametakasa roho yake kabisa.
na utii amri zake. Alikuwa ametakasa.
Alikuwa mtu mzuri, alikuwa nabii wa Mungu, si ni kweli? Lakini ibada zake anafanya katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi ni kama kanisa.
La Biblia imesema ni nini mami?
Biblia inasema kumuona Mungu ama
Msikiti imesema Biblia sinagogi maana yake ni mami, iko tofauti kubwa sana.
hakuna tofauti ya msikiti na kanisa. Hapana, hakuna tofauti.
Wakristo wanaenda kanisani, Waislamu msikitini.
Hakuna tofauti. Nikiingia kanisa naenda kupiga magoti niombe Mungu, na wewe ukienda msikiti unasali ukiomba Mungu.
Na sasa si kanisani mnaingia na viatu.
Ni vile kanisa. Viatu hii ni vitu ya dunia.
Na
Hii viatu si ati ni dhambi. Si dhambi. Viatu si dhambi.
naam, ya dunia.
Viatu ni mavazi ya dunia. Kila Mungu ako na haja naye ni hapa tu.
Na ndio
Hapa tu roho peke yake.
maana Yesu alikuwa akiingia katika misikiti akitufundisha maneno kama hayo. Na mami, Yesu anataka uwe Muislamu.
Kuingia na viatu si dhambi.
Ni dhambi kubwa sana.
Hapana, tutakosana sasa.
Si Musa.
Tutakosana. Kuingia na viatu si dhambi. Mungu ana haja na hii mavazi. Iye hata ama vile umevaa, ana haja naye.
Ana haja
Bora tu usivae uchi.
usivae uchi ukiwa mama.
Nikiwa mama. Bora ujiheshimu mbele ya macho ya Mungu na ukiingia nyumba ya Mungu ukiwa na nguo iko na heshima. Unaona?
Sasa mami, nikuulize, ukiona mtu anaingia msikitini anakuwa dini gani?
Nikiingia msikitini, si ndio ni Muislamu?
Asante sana. Kumbe na Yesu naye akaingia wapi?
Kanisani.
Hapo aliingia msikitini kwa Biblia. Ina maana dini gani? Mami anafurahia.
Hapana, sio kufurahia, unanitoa.
Sikutoi nini maandiko.
Huko mbinguni tukienda, tutaingia na mlango moja.
Naingia na mlango moja.
Ni mlango moja na tutaona Mungu peke yake, na Mungu ataangalia roho yako.
Kweli kabisa. Kabisa.
Ana haya na ile mnasema msikiti, kanisa, wala wanaomba kuwa anapiga nduru. Unaweza kuwa unavaa msikiti na wewe ni shetani ile mbaya. Ni ukweli, unaweza kuwa Mkristo ni shetani ile mbaya.
Kabisa.
Ule mama, ule kijana mdogo ako pale anasema Mungu kwa sababu hakutimiza amri za Mungu ama hakusomewa amri za Mungu.
Asante.
Sisi kanisa tunasemanga okoka na utii no, okoka na utii na utubu. Na hakuna mtakatifu kwa hii dunia.
Sasa Sheikh Abubakar wasemaje?
Dakika moja tu nizungumze na mama, kwa maana mama naona ni mama mwenye busara. Unajua ukikutana kina mama kama hawa ni vizuri tuweze kujivunia kina mama.
Kabisa
Mungu hana haja na mavazi, mavazi.
Mama, kitu kimoja ni kweli Mungu anaja na roho yako.
Sema. Sina baba.
Mama, kidogo dakika moja ni kuache uendelee na biashara, kwa maana uko katika kazi ya kutafutia watoto na ndio kazi mzuri muhimu, kazi kama hii. Unaona eh? Mama umenijibu vizuri. Leo Musa alipokuwa katika mlima wa Sinai, anaongea na Mungu. Mungu anamwambia Musa, Musa, vua viatu miguuni mwako, kwa maana hapo uliposimama ni patakatifu. Ni kweli si kweli?
Sijui.
Musa Kutoka 3:3 kitabu cha Biblia hichi.
Kutoka 3:3. Kutoka 3.
Hiyo nunulie nyanya.
Nunueni nyanya, karibuni sana.
Musa akasema, nitageuka sasa nione maono haya makubwa, na kwa sababu kijiti hiki hakiteketei.
Naam. Ndio.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahala hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Sasa hiyo ni Biblia inatuambia Mungu alimwambia Musa aweze kuvua viatu kwa maana Musa alikuwa pahali patakatifu. Kweli mama?
Hata kanisa ni mahali patakatifu.
Very good.
Ndipo nimekuambia hata msikiti ni mahali patakatifu.
Ndio.
Lakini kwani vile mnaelewa kutoa viatu mweka pale kwa geti ya msikiti, hiyo ni dhambi. Hiyo ndio mnaacha dhambi huko. Hii viatu haina shida.
Asi dhambi mama. Yaani viatu nasemaje?
Kutii amri ya dini.
Viatu haina viatu haina mahusiano yote na dhambi ama na nini?
Ni kutii amri ya dini. Hiyo.
Unaona? Unaona? Lakini kunapata kwamba kuna kumbe sehemu ya ibada inafaa kuheshimiwa. Sehemu ambayo kwamba unaenda kuabudu Mungu inafaa kuheshimiwa. Ndio kwa maana hata wanawake na wanaume katika msikiti waingii mlango mmoja, si ni kweli? Si ni kweli mama? Ni kumaanisha kwamba wanachunga mipaka ya Mungu, kwamba kwa mfano unaweza ingia katika geti moja na kina mama wengine wajavaa vizuri kama tunavyoona leo katika sehemu za ibada, kama mfano makanisa, wasichana wamevaa minisketi, wamevaa nguo fupi, unaona eh? Sasa hii ni dhambi, si unaona sasa ni dhambi.
Hiyo ni dhambi. Sana, sana. Kuvaa nguo mfupi kuingia kwa dini ni dhambi.
Kwa hivyo je, unaambiaje?
Na hata kwa Old Testament tunasemekana hata kufungua kitambaa, kuingia msikiti, kuingia kanisa, kuingia kwa kuomba Mungu bila vitambaa kwa kulingana na Old Testament, Old Testament ni dhambi.
Ni dhambi.
Lakini siku hizi nimekuwa digital.
Ndicho. Sasa je, kwa maana asante.
Unavaa vile unataka lakini si mzuri.
Kwa watazamaji wetu wa Koech Abubakar Daawa katika Jamhuri ya Kenya, tuna mama mwenye busara na yeye ni Mkristo, tumejaribu kumfikishia.
Heshimu Mungu, heshimu.
Unajua naye wakati mwingine pia unaangalia upande wote mbili. Kwa hivyo mama, unawashauri vipi wale kina dada wanaoingia katika kanisa na minisketi na mambo mengine wanatutazama katika YouTube yetu?
Na washauri nikiwaambia kuingia na miniskirt kwa kanisa ni dhambi. Si kuheshimu Mungu. Na kuingia kwa kanisa wakiwa ambao utakasa roho yako ni dhambi.
Ndio. Je, mama, kanisa imeanza baada ya Yesu kupaa mbinguni ama imeanza Yesu akiwa duniani?
Ni dhambi. Ameanza sasa wakiwa duniani.
Kwa maana tunaona kwamba Yesu aliingia katika nyumba ya ibada inaitwa sinagogi. Lakini kanisa imeanza miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni. Mwanzilishi wa kanisa la kwanza alikuwa anaitwa Paulo ama Sauli.
Wakiwa na Barnabas wakaanzisha kanisa la kwanza. Sijui unafahamu hivyo? Unaona? Kwa hivyo Yesu ameondoka duniani hali ya kuwa hajawahi kuona kanisa na macho.
Yesu aliona kanisa.
Aliona msikiti ambao kwamba ni sinagogi.
Na kufafanua hata kwa dictionary kanisa ni kama msikiti.
Oh, kanisa ni kama msikiti. Haya. Asante sana. Kwa hivyo watu wazidi kumbana mama sana na kuzidi nini, kwa maana kidogo ni mama mwenye umri na tumemsalimia, amekubali kutukaribisha. Kwa hivyo asante sana mama, Mungu abariki kazi ya mikono yako, na tunakuombea Mwenyezi Mungu aweze kukufungulia kifua chako upate kujua Uislamu ndio dini ya Yesu, ndio dini ya Ibrahimu, ndio dini ya Musa, ndio dini ya manabii wote. Asante sana, barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Tunazidi kutembea kidogo tukiwa katika soko hili la Isiolo na lengo. Karibu sana mama, karibu sana. Asante sana, asante, ubarikiwe. Alhamdulillah, hii ndio neema katika neema ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira umma ukhrijat linas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah ila al-akhir al-aya, ya kwamba sisi ndio umma bora kushinda umma zote. Kwa hivyo katika hali ya kupita pita tunaona kuna vitunguu zinapendeza macho sana. Dadangu jambo? Ni salamu tu tunasalimiana. Ha? Basi acha nimsalimie dada mwenye roho safi hapo, naona kidogo na roho safi, nimsalimie tujuane, kwa maana watu ni kujuana juana. Dadangu habari? Asante. Sasa dada anasema kidogo yeye akipenda kujuana hali. Mama habari? Ndio, habari ya kazi? Uko salama? Naenda. Bas. Asante sana. Asante. Naona katika soko letu kuna vitunguu, kuna paipai, kuna vitunguu. Dada habari?
Nzuri.
Ndio, usione ubaya, mimi ni ndugu yako Muislamu, naitwa Abubakar. Unaitwa nani?
Faith.
Faith, yani imani. Mimi nimekuja leo rasmi kukaribisha wewe katika Uislamu, katika dini ya Yesu, dini ya Musa, dini ya Ibrahimu, dini ya Mungu mmoja. Ushaisikia kuhusu ujumbe wa Uislamu? Je, unaona kina mama walivyovaa hawa mama wa Kiislamu inapendeza ama haipendezi?
Mimi niko na dini yangu.
Asikata, nauliza tu hawa kina mama walivyovaa wa Kiislamu inapendeza ama haipendezi?
Inapendeza.
Asante. Je, na wale wanaovaa miniskati na wakaenda sehemu za ibada kanisani?
Ah, si yuko hapo mimi songa.
Wewe dada kidogo naona hatuingishi Waislamu kwa lazima. Mwenyezi Mungu anasema la ikra fi din. Dadangu jambo?
Nzuri.
Ndio. Mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Helen. Helen.
Helen. Dada Helen. Mimi nimetembea kidogo na nakukaribisha wewe katika Uislamu. Yaani nakukaribisha katika dini moja, dini ya Mtume Muhammad, dini ya Yesu, dini ya Ibrahimu. Ushawahi kusikia Ibrahimu? Ibrahimu umemsikia?
Eh.
Ibrahimu, Mungu anasemaje katika 17:3 Mwanzo? Hebu sikia hapo mara moja alafu tuendelee na safari, tuache mfanye kazi. Leo tumesema tukuje kwa maana sisi ni wanadamu na leo tuko duniani na kesho tunaondoka. Si ni kweli? Tutakaa pale makaburini kwa muda mrefu sana.
Mwanzo 17:1, kitabu ni cha Biblia.
17:3.
17:3. Mwanzo 17:3. Abrahamu akaanguka kifulifuli. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Mungu anamwambia jina lake hataitwa Abrahamu, bali jina lake litakuwa nani? Ibrahimu.
Ibrahim.
Kwa hivyo Mungu anakataa Abraham, si ni kweli? Na Wakristo ndio hutumia jina Abraham, si ni kweli?
Eh.
Waislamu wanatumia Ibrahimu.
Ibrahim.
Kwa hivyo Mungu anakataa jina watu gani? Anakataa Abraham, Mungu anakataa Abraham, si ni kweli? Anataka gani?
Ibrahim.
Kwa hivyo ukisikia Ibrahimu ni mtu wa dini gani?
Waislamu ama
Ukisikia Abraham, Abraham dini gani?
Wakristo?
Abrahamu ni baba wa mataifa.
Ndio.
Ni baba wa mataifa.
Very good.
Mbona Ibrahimu hakutajwa akiwa baba wa mataifa? Eh? Ujue kama mimi ninapoitwa Agnes, mimi sijaitwa Yesu, mimi ni mwana wa Yesu na baba yetu ambaye tunajua tunapoomba baba kwa jina la Yesu na baba yetu Ibrahimu, Jacob na Isaka, si ndio? Baba na uzao wake ndio sisi tulivyotoka. Hatukutoka kwa Ibrahimu, tulitoka kwa Ibrahimu.
Ndio. Kwa Adam.
Sisi tunapoongea tuko kwa baba, chini ya baba wa mataifa ambaye ni Ibrahimu, si Abrahamu.
Ndio.
Ibrahimu.
Asante sana. Mungu anakataa jina, anasema kwanza unaitwa nani mama?
Agnes.
Irene, asante. Agnes. Mungu anasema jina lako hutaitwa tena Abrahamu, bali jina lako litakuwa Ibrahimu. Kweli si kweli?
Niko chini ya Abrahamu.
Abrahamu, hebu 17:3 Mwanzo, 17:3 Mwanzo.
Mimi niko chini ya baba wa mataifa.
17:3.
Hebu sikia mama. Hii ni Mwanzo.
Ni Mwanzo 17. Abrahamu akaanguka kifulifuli. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Mimi niko chini.
Mungu sasa ni Mungu anasema, sio sisi. Unaamini Biblia ama uamini?
Mimi naamini Biblia.
Biblia imesema jina lako hautaitwa tena Abrahamu, utaitwa Ibrahimu.
So waliobarikiwa wa Ibrahimu.
Wa Ibrahimu ama Abrahamu? Aha, very good. Sio Abrahamu, Ibrahimu, si kweli?
Abrahamu, hiyo ni jina moja.
Ah, si moja, Mungu amekataa.
Isaki wakati tunapoandika jina Isaki.
Ni kama kuchenjiwa jina akaitwa Ibrahimu.
Sasa mimi
Ili hapo awali ilikuwanga Abraham.
Ndio.
Eh.
Very good.
Alibadilisiwa.
Si ndio?
Alibadilishiwa.
Basi kama alibadilisiwa, mimi nataya kama alibadilisiwa, mimi niko chini ya huyo sasa, ya huyo mmoja ambaye ni ako ndani ya Biblia, huyo aliyeanguka kifundifundi ili aweze kusujudia Mungu wa Israeli.
Wewe tulie, wewe umekataa mambo yetu, hoja tuongee na wewe hapa. Asante. Asante, asante. Ubarikiwe.
Mungu anaweza
Kumbe huyu Ibrahimu aliangukia Mungu kifudifu?
kifundifundi.
Aliweka kichwa chini?
Na hiyo ndio tuna na tukiinama
Aliweka chini hivi. Ngoja nimuoneshe. Na mama amesema ukweli. Kumbe Ibrahimu aliangukia Mungu kifudifu?
ili amwabudu kwa sababu ni yeye.
Ndio, ni kweli, mimi nakubali. Kumbe Ibrahimu aliabudu Mungu kichwa ikiwa wapi?
Yeye ndiye anastahili. Si ndio?
Kichwa ikiwa wapi?
Hata mimi sasa nikiamua kunyenyekea, unajua kuinama ni saini ya kunyenyekea.
Asante, ubarikiwe.
Leo nikiinama, sinyenyekei mwanadamu. Hata kama nitakuwa nimekukosea, nikuje niiname, ama niinue mikono yangu, tuna surrender Mungu ili Mungu aweze kunisaidia.
Ndio. Mbona uko mbali shehe?
Kama vile Ibrahimu alisema, Mungu nimekubali, unitumie kama vile upendavyo.
Asante, ubarikiwe, ubarikiwe. Sasa mama, kitu kimoja, mimi naona mama kidogo una roho yako ni safi. Isipokuwa tu ni pengine mambo mbili tatu, lakini umenifurahisha. Kumbe uko na dini.
Basi mimi niko na dini
Sasa mimi sikatai.
kanisani
Hata mimi niko na dini. Ndio nasema hivi, watu gani ambao wakimwomba Mungu mara nyingi huwa wanasujudia Mungu kifudifudi chini dadangu?
wote, hata mimi mwenyewe
Mimi nauliza nani ndio wanafanya sana?
sitasema ni Muislamu, ni ho. Unasikia tunasema kila goti itainama chini, itapiga goti Yesu kuabudu kwa roho na kweli.
Utapigwa goti eh? Lakini Yesu ni Bwana. Ubarikiwe.
Sasa unaponyenyekea kuserenda, kupiga magoti ni hamu ya kuserenda.
Mama kidogo mimi unajua mimi napenda kitu kimoja, ukweli kuweke huru kila wakati. Unaona ni kweli. Abrahamu ambaye kwamba ni baba wa mataifa, si ni kweli? Katika Abrahamu tulitoka sisi wote, si ni kweli?
Si ndio?
Huyo Abrahamu wakati alikuwa kwa kiabudu Mungu, alikuwa anaweka kichwa wapi?
Sinjakatani chini.
Very good.
Ndivyo hata mimi leo nikiamua ni kuomba naomba.
Na ndio mimi nauliza swali fupi eh?
Nisipokaa hapa nikiombe hapa nikiwa nimekaa mahali nitapika mapisoni, lazima nitainama, nitalilia Mungu wangu kwa vyovyote.
Asante.
Nilale flati, nipige magoti, niinamise kichwa chini nikimwabudu Mungu.
Asante mama, umeokoka ama bado?
Mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu.
Ubarikiwe sana. Kuna andiko moja ningependa kusoma tu katika kitabu cha Agano Jipya, inaitwa kitabu cha Mathayo. Nisome kitabu cha Mathayo kidogo. Kitabu cha Mathayo kidogo 19:25.
Mathayo 19:25. 19:25 Mathayo. 19:25. Inasema 25. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Wanafunzi wa Yesu, Yesu aliwatolea mfano wanafunzi. Akawaambia itakuwa ni vigumu sana tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Itakuwa rahisi sana ngamia kuingia katika tundu la nini?
La sindano.
Kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa nini?
Ufalme wa Mungu.
Wanafunzi waliposikia hiyo misamiati walishangaa sana. Wakasema ni nani awezaye kufanya nini?
Kufanya hivyo
Nani awezaye kuokoka? Wanamuuliza Yesu, ni nani awezaye kufanya nini?
kuokoka.
Kwa maana tajiri ana njia nyingi za kuokoka. Anaweza kutoa mali yake katika kujenga kisima, akatengenezea watoto shule, akatengenezea watoto, yani akafanya masadaka mengi. Si ni kweli? Sasa hebu sikia maandiko yanasemaje, ubarikiwe sana.
Inasema wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani,
Yesu anasema kuokoka kwa mwanadamu ifanye nini?
Haiwezekani, basi yule naye atamkubali, ndiye ataweza kukaa na yeye.
Ndio anasema Yesu anasema ndio anaendeleza, ndio nasikia kwanza, lakini tunaendelea hapo kwanza alafu tu nini?
Endeleza masomo.
Lakini hebu sikia, lakini inaendelea. Hebu sikia inaendelea.
bali kwa Mungu yote yawezekana.
Unapoendelea mimi nitaongeza sasa.
Anasema lakini kwa Mungu yote yafanye nini?
Yanawezekana?
Lakini kwa mwanadamu haifanye nini?
Haiwezekani.
Na wewe si ni binadamu.
Mimi ni binadamu.
Sasa kwa Mungu ni wakati gani wote tunaambiwa tutapata wokovu? Petro wa kwanza 1:5. Hebu sikia maandiko hapa kidogo.
Petro wa kwanza 1:5. Inasema hivi 1:5 Petero wa kwanza. Inasema nyinyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Hapa duniani tunalindwa na nguvu za Mungu katika njia ya imani zetu, si ni kweli? Hata tupate wokovu utakaofunuliwa wakati gani?
Wakati wa imani.
Wakati wa mwisho. Wakati wa nini?
Wakati wa mwisho.
Kumbe wokovu ni wakati gani?
Huu wa mwisho sasa.
Sio wakati wa nini?
Kwanza.
Wakati wa nini dada?
Mwisho.
Umeokoka? Umeokoka lini?
Ai, mimi nimeokoka kitambo.
Una swali yote ungependa kuuliza Waislamu?
Kwa kweli sina.
Lakini tumepata maandiko yamesema kwa mwanadamu kuokoka ifanye nini?
Anaokoka siku ya mwisho ama?
Siku ya mwisho. Sasa duniani hapa, sasa hapa duniani ni kufuata mwongozo 18:1 kitabu cha Mathayo.
18:1 Mathayo. 18:1 Mathayo mtakatifu.
Sikiza hapo mwalimu eh. Hii ni elimu tu ya bure tu tunafundishana.
18:1. Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu akisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao,
Akamwita mtoto mmoja kama huyu akamweka katikati yao.
akasema, amina nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto,
Ndiyo. Amin nawaambia. Msipofuata mwongozo ama kuongoka mkawa kama watoto.
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Kumbe kitakachofanya sisi kuingia katika ufalme wa Mungu ni kujinyenyekeza na kufuata mwongozo tukawa kama kina nani?
Kama watoto.
Si kuokoka. Kuokoka ni kuepukana na jambo fulani. Kwa mfano kuepukana na jahannam, utasema umeokoka, lakini je, hiyo jahannam unajua kama utaingia jahannam ama utaingia paradiso?
Hawezi jua, lakini siku za mwisho hapo lazima tufuate wito.
Siku ya mwisho utafanya nini?
Tufuate wito.
Ndiyo wito, lazima tufuate wito. Wewe unafuata wito wa Yesu?
Kweli.
Unafuata?
Naifuata.
Sasa mwalimu, dadangu anafuata wito wa Yesu. Na kama dadangu anafuata wito wa Yesu, Yesu anasemaje 11:29 Mathayo?
Ajitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Yesu anasema tujitie nira yake, tujifundishe kwake, kwa kuwa Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa nini?
Moyo.
Mnyenyekevu wa moyo. Kwa hivyo mimi na wewe tunafaa kujifundisha, angalia pande kidogo. Mimi na wewe tunafaa tujifundishe kwa nani? Hapo. Tujifundishe kwa Yesu, si ni kweli?
Kwa Yesu.
Kwa hivyo Yesu ni mwalimu wetu. Ni kweli ama si kweli? Kama Yesu ni mwalimu na sisi ni wanafunzi, tunafaa tufuate mafundisho ya nani?
Yesu.
Yesu kama alienda kanisani, mimi na wewe twende wapi?
Kanisani.
Ubarikiwe mama. Na kwa mfano kama Yesu alienda msikitini tutafanyaje?
Unaenda msikiti tu.
Hebu tuangalie 4:16 Luka.
4:16 Luka inasema akaenda Nazareti.
Anza 14.
14. 16 14.
4:16, 4.
4:16.
Anza 14. 4:14.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote.
Akaenda.
Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Desturi ya Yesu ilikuwa ni kwenda wapi siku ya ibada?
Kanisani.
Imeitwa nini hapo?
Sinagogi.
Sinagogi.
Imeitwa sinagogi. Kwa hivyo Yesu ni mwalimu wetu, na kama Yesu ni mwalimu wetu, na Waislamu wanampenda Yesu sana katika maisha yao, wanamtegemea Yesu, wanampenda Yesu sana, kwa maana Yesu ni ndugu ya Muhammad na manabii wote wanakuwa ni ndugu. Ushaona? Sasa bana, Yesu anasema tujitie nira yake, tujifundishe kwake, kwa kweli ni mpole na mnyenyekevu. Yesu tunaona anaingia katika nyumba inaitwa sinagogi. Je, hii sinagogi umesema ni kanisa, kweli si kweli?
Kweli.
Sasa mimi na wewe na Biblia, nani kweli?
Biblia.
Kwa hiyo Biblia ikisema sinagogi ni kanisa, twende wapi?
Kanisani.
Ikisema ni msikiti?
Pia tuende.
Haya, hebu muoneshe dadangu.
Sinagogi maana yake, hebu jisomee.
Okay. Msikitini wa Wayahudi.
Ala, kumbe sinagogi ni msikiti wa watu gani?
Wayahudi.
Kumbe Yesu kabila yake alikuwa kabila gani?
Wayahudi.
Yesu Myahudi akaingia wapi?
Msikitini.
Kama Yesu aliingia msikitini, mimi na wewe twende wapi?
Msikitini.
Ukienda msikitini utakuwa mtu wa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anataka uwe nani? Kumbe Yesu alikuwa dini gani?
Lakini hapa tuko na dini bana, dini ni aina mbili.
Dini haitaenda mbinguni.
Ngoja kidogo.
Dini haitaenda
Oh, mama unasema dini itaenda wapi?
Dini haiendi mbinguni. Dini ya ukweli ni your heart. Your heart is a special house of God.
Aha, dini.
kweli kweli kweli.
Asante sana sana dadangu. Tumepata Yesu aliingia katika msikiti, kweli si kweli? Sasa Yesu aliingia katika msikiti. Yesu alipoingia katika msikiti kuna maneno Yesu alisema. Mathayo 5:25.
Patana na mshtaki wako upesi. Acha nifungue
Alafu tunatafutia Yakobo, waraka wa Yakobo 1:27 26 27 tuone. Najaribu kuangalia na naikosa tena. Tayari.
5:25.
Anaangalia 5:25 mafundisho ya Yesu. Hii ni Biblia. Unaona vile imezeeka?
Tunaona ni Biblia.
Imezeeka kwa sababu
But neno haizeeki.
Biblia ya ukweli hebu.
neno zeeki. Ya ukweli kabisa.
Ni kweli hakunaga Biblia ya uongo.
Angalia tu hapa, soma hii.
Biblia hiyo ni Biblia tunaona.
Patana na mshtaki wako upesi, wakati pamoja naye njiani. Yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, kadhi akakupeleka kwa askari ukatupwa gerezani.
Yesu anasema patana na mshtaki wako upesi. Kwa mfano tumekosana mimi na dadangu. Katika hali ya kukosana, kuna ile miti ya wazee wa nyumba kumi wanakaa chini ya miti wanasikizanisha watu, si ni kweli? Lakini Yesu anasema mkiwa mmekosana endeni katika mahakama ya kadhi. Kadhi. Kama hapa Kenya tuna mahakama inaitwa Kadhi Scott. Ushakusikia Kadhi Scott?
Naisikia kweli.
Kadhi Scott ni inaongoza yani Kadhi Scott ule hakimu ni hakimu anayeshughulika na masala ya watu wa dini gani?
Waislamu.
Asante. Na Yesu anasema uende kwa nani?
Waislamu.
Kwa kadhi.
Kwa kadi ya Waislamu.
Ukienda kwa kadhi utakuwa dini gani?
Si Muislamu.
Kumbe Yesu anataka wewe uwe nani? Kuanzia lini?
Aya ya. Ni kweli ni sawa tu nimeona hivyo.
Sasa unasemaje? Utamfuata Yesu ama utamfuata?
Lazima nimfuate kweli.
Ukimfuata Yesu utapata uzima wa milele. Na Yesu anasemaje? Yesu alikuwa ni mtu, Yesu ni mzuri. Yesu anasema mtu mwenye akili ngapi? Saba ngapi?
7:26.
7 anza 26 24.
7:26 inasema hivi.
Ndio.
Mathayo 7:26.
Yes.
Inasema 26 basi 24.
24.
Basi kila asikia maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Yesu anasema mtu ambaye kwamba anasikia maneno yake na akayafanya, huyo mtu anafananishwa na mtu mwenye nini?
Akili.
Asante. Na wewe natumai uko na nini?
Akili pia.
Asante, barikiwe.
Na kila asikia maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Na kila atakayesikia maneno ya Yesu akakataa kuyafanya, huyo mtu atafananishwa na mtu mwenye mtu nini?
Mkumbavu.
Sasa wewe ungependa ufananishwe na mtu mwenye akili au upumbavu?
Akili.
Ukifananishwa na mtu mwenye akili, siku ya si kwamba Yesu alienda katika nyumba ya ibada, alienda katika nyumba inaitwaje?
Nimesahau pale.
Sinagogi.
Sinagogi, kweli kweli.
Ambayo sinagogi kwa Kiswahili ni nini?
Msikiti.
Kwa hivyo kwa maana wewe una akili itabidi uende wapi?
Msikiti.
Sinagogi sema si ni msikiti, siseme.
Dadangu jambo. Wala asante. Unaendeleaje? Habari ya biashara dadangu?
Salama, sitaki kamera.
Sasa kamera microphone tu.
Kamera na inakuangalia sasa, unasema hutaki na inakuona.
Inamuona. Wacha nimalize na dadangu hapa. Dadangu. Dadangu. Sasa mimi kitu kimoja, ushai kuona ile sinema ya Maria? Maria.
Maria Biblia.
Maria huyu mama ya Yesu. Kuna sinema moja inakuja hata kwa TV siku hizi. Kama uko na channel inakuja inasema sinema inaitwa Jesus of Nazareth. Unaijua? Wewe Mariamu anavovaa nguo yake. Nguo yake anavaa kama watu gani?
Kama Waislamu.
Very good. Na vile vile Mariamu aliingia katika nyumba inaitwaje? 19:16 Qur'ani.
9:16.
19 19 kuna kitu hapa. 19
Jeremi ni nini?
19:16.
Jeremi ndo ukatembea wacha.
Kuna kitu inaendelea hapa mzee. Mzee, kuna kitu inaendelea hapa, hebu tulia. Haya haya.
Inasema na mtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Yaani sisi Waislamu tunaheshimu kizazi cha Yesu. Tunaheshimu Mariamu. Kwa maana Mariamu alimzaa Yesu pasina kuwa na baba. Alimzaa Yesu kutokana na Roho Mtakatifu. Unaona bana? Kwa uwezo wa Mungu, unaona eh? Sasa Mariamu huyu kabla hajapata mimba alikuwa anajitenga sana kwa ajili ya ibada. Alikuwa ni mwanamke mcha Mungu. Alijitenga katika ibada katika nyumba ya Mungu, akaenda katika nyumba inaitwa msikiti. Kumbe Mariamu naye alienda katika nyumba inaitwaje?
Hekalu.
Ehe.
Hekaluni.
Sasa wewe unataka kuongea na sisi unapiga kelele. Wacha tuongee na mama hapa.
Hata mimi ndio nilikuwa nataka kujibu. Alienda hekaluni.
Alienda hekaluni.
Hekalu ni nyumba ya Wakristo ya kuabudia.
Nyumba ya Kristo. Asante. Saidi, njoo hapo kidogo. Hii hekalu nataka nimpe haya kwanza.
Sasa
Wacha tuangalie hekalu kwanza. Hii hekalu nazungumzia. 21:12 Mathayo.
21:12.
Atajileta mwenyewe. 12 Mathayo.
21:12 Mathayo. 21:12 Mathayo. 21:12. Inasema Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakinunua na kuuza hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao walikuwa wakiuzia njiwa.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Yesu anasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
Ya maombi.
Ya sala, si ni ama maombi, si sawa?
Sala ni maombi.
Asante. Yesu katika nyumba ya sala aliondoa meza na nini?
Akapindua na akapindua meza na akafukuza wale waliokuwa wakifanyia biashara ndani.
Meza na nini? Very good, very, very good, very good. Je, Yesu katika hiyo nyumba ya sala alirudisha meza na viti?
Hapana.
Asante sana. Kumbe nyumba ya sala haifai kuwa na meza na nini?
Na viti.
Katika msikiti kuna meza na viti?
Hapa sikiza hapa nijibu hii swali. Hiyo alikuta ikiwa inafanywa hiyo ukarabati wote wa biashara, alivitoa nje na akawaambia nipeeni siku 3 nitajenga hekalo hili tena.
Biashara.
Niendeleza sasa ya
Tunasema hivi, haya, wacha tuchukulie vile unavyotaka ni sawa. Alipojenga hekalu alirudisha kiti na meza ndani?
hapo sasa, labda tusikie.
Hakuna. Sasa andiko limesema hivi, Yesu alipindua meza za wabadili fedha na viti vyao. Akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Wakati anasema nyumba ya sala, kwa mfano ukisema hii nyumba ni yangu ya kuishi, ni kumaanisha nyumba imekamilika. Kwa hivyo nyumba ya sala imekamilika ikiwa haina meza na nini?
Haina meza na kiti.
Very good, ubarikiwe. Na nyumba ya sala, kati ya nyumba ya sala iliyo na meza na viti ni kanisa. Kanisa ina meza na viti ama haina?
Iko na vyote.
Iko na vyote eh? Na msikiti?
Msikiti naye nyinyi hamwendi kukaa, wacha tutunjibiane tuko vizuri.
Nauliza tu, nimeuliza tu.
Ndio na mimi najibu.
Sawa sawa.
Msikiti hakuna wakati mwingi wa kukaa kusikiza. Ni kuenda tuombe tutoke. Sisi wa Kristu tuna wakati wa kuingia, tusifu Mungu, tumuombe, tukae chini, tungoje mafundisho. Tunapongoja yale mafundisho, ndio hili tupewe mwelekeo ya kufuata yale mafundisho.
Ndio.
Atakayefuata yale mafundisho ndio atakaa, atastahimili.
Ndio mimi nauliza hivi. Dadangu, hata sisi Waislamu kuna swala inaitwa swala ya Ijumaa. Ijumaa tunaketi chini, tunapata mafundisho, tunapata mawaidha, tunapata sifa za Mungu pale, alafu pia vile vile tunasali. Unaona? Lakini hakuna kitu ya kukalia, hakuna nini?
Kukiwa hakuna kiti, hakuna viti, unajua viti havina makosa. Kwa sababu tunapoingia pale hata kukiwa hakuna viti, lazima hamtakaa nyinyi nyote mkiwa mnasimama, kwa sababu tunataka kuona nani?
Mkeka, mama anasema mkeka.
Tunataka kuona nani? Tunataka kuona yule ako mbele, si ndio?
Oh, matako.
Na vile ananena, si ndio? Ili uweze kutega masikio. Unaona ukiwa umekaa chini huko nyuma na ni chini, kuna yule mrefu kukuliko, sasa utakaa kumdisturb. Unaona?
Hebu nakuuliza hivi.
Sasa ili vitu viwe ndani ya kanisa ni ili kufuata mtaratara.
Sasa Sasa mtaratara, sasa hebu tusikie. Kwa nini, ngoja kidogo. Kwa nini Yesu alitoa viti na meza katika nyumba ya ibada? 11:1 Ufunuo, tukimalizia na mama yetu, walimu nao jioni kwenye muhadhara tena. Kwa hivyo kwa watazamaji wetu wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dao katika Jamhuri ya Kenya, tunakaribisheni katika muhadhara wa jioni utakaofanyika katika Moti Plaza jioni kuanzia saa 10 mpaka saa 11. Mama karibu sana.
Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduao humo.
Sasa sikia.
Hii ni ya huku.
Asante sana. Asante. Maandiko yanasema ya kwamba katika hekalu watu wanasujudu. Katika hekalu watu wanafanya nini?
Masunjundu
Sasa kwa mfano kusujudu ni kuinamisha kichwa chako mpaka nchi sakafuni. Unaona? Uweke kichwa chako wapi?
sakafuni.
Sakafuni. Je, ukiweka kichwa chako sakafuni kukiwa na meza na kiti hapo mbele unaweza kuweka?
Unaweza.
Ndio, utaweka juu ya meza?
Kama mimi naweza.
Kuweka juu ya meza unaweka wapi? Chini.
Chini italingana.
Sasa ngoja nakuulize.
Sasa tuseme hiki kikapu kiko hapa, si ndio? Ili niweze kusujudia Mungu wangu. Hii kiti hiki nitakisongeza kidogo, kinipea nafasi ili niweze kuinama na kuomba.
Okay. Okay, ubarikiwe. Okay. Kwa hivyo lazima usongeze kwanza ndio upate nini?
Nafasi ya kuomba.
Sasa hakuna haja usongeze songeze kujisumbua. Unatoa kabisa kwa maana
Sikiza pastor. Kwa nitakuita pastor kwa sababu ni sheikh.
ni Sheikh.
Hata kama sheikh, pastor ni the same. Hata kama ni pastor amekuja hapa, si ndio? Sasa ili nipate nafasi, ujue vile tuko Mungu ama sisi wa sasa tuseme tuko mimi na mwingine ako hapa na mwingine ako hapa, si ndio? Sasa si ni mimi huyu na mwingine hapa mbele yangu na wewe uko hapa na mwingine ako mbele yako. Ujue sisi tunakaa kama vile viti ili tupeane nafasi.
Oh.
Lazima nikiinama unaona?
Kiti si unaenda mahali hakuna kiti.
Mahali hakuna nini?
Hakuna kiti.
Ala, kumbe kunafaa katika sehemu ya ibada, kunafaa kwenye sehemu ya ibada kusiwe na nini?
Ni heri unafaa usonge. Kusiwa na msongamano.
Akusiwe na nini hapo?
Kiti.
Asante, ubarikiwe. Sasa kwa hivyo nikimalizia na muomba Sheikh Saidi azungumze na mama jambo moja. Kwa hivyo dadangu, mimi nimefurahia kutoa muda wako, una kwenye biashara, wateja wanapita, lakini umestahamili kuweza kusikizana na sisi ama kusikiza mafundisho. Ubarikiwe sana, Mungu abariki kazi ya mikono yako.
Na Mungu akujalie pia wewe mama, naona ni mama ambaye kwamba ni jasiri, na Mwenyezi Mungu siku moja ajalie pia wewe uwe Muislamu. Kwa maana kuwa Muislamu.
Mimi angalia, nikiwa tu pale Mkristo, mimi naambianga Mungu, wakati ulivyotuumba au kuumba Muislamu au kuumba Mkristo, uliumba watoto wako wote. Wakati utakaponihurumia nikitubu dhambi, tuhurumie sisi equal. Sisi wote. Usinihurumie mimi peke yangu Mkristo, nihurumie na hurumie ndugu yangu na dada yangu, wale ambaye ni kabila zingine, si ndio?
Asante.
Umeona? Sasa wakati kama huu sasa tunaangamia tukiwa wananchi wa Kenya.
Asante sana mama. Ndio.
Unaona? Wakati kama unaomba Mungu wa kweli, ukiamka pale kuomba, inua mikono yako, serenda, lilia Mungu, mwambie Mungu, nchi yetu ya Kenya si nchi ya kilio, ni nchi ya furaha. Siku zote nchi yetu tunatamani iwe nchi ya furaha siku zote. Kama saa hii hatuwezi kuwa na, tustahili kuwa na wakati wa kukaa hivi kupumzika, tukiwa tunajua Mungu wa Israeli anaweza yote. Unaona? Ukiwa pale msikitini, abudu Mungu kwa roho na kweli, kwa kunyenyekea. Kama saa hii generation hii imejiinua, tuombe Mungu ateremshe ile kivuli iko ndani yao, pawe na roho ya utiifu. Unaona? Kupitia power ya Mungu, si power yetu. Sisi kama saa hii president amejikasa kuongea na kuomba. Unajua ombi lake linaweza shindwa kuwa kwa sababu ya uchungu wa moyo, asishinde kusikika. Sisi tukua wanafunzi wa Yesu na tulio chini ya Ruto, tuombe kwa pamoja, tuombe watoto wetu sisi wote Wakristo, Waislamu, ili tukae gathering nzuri kwa nchi yetu.
Asante, asante. Asante sana. Asante. Huyu ni mmoja wapo katika mama mlokole ameokoka na tumemfikishia ujumbe. Yetu tulikuwa kufikisha tu ujumbe. Tunamshukuru mama kwa kutoa ujumbe wake, na pia vile vile alhamdulillah tuna
Kabisa. Nashukuru Mungu.